Nipo katika maeneo ya chuo cha utumishi wa umma campus ya Mtwara. Habari bro?
Ah, fresh.
Unafahamu kama nani maeneo haya?
Ah, mimi nanifahamu kwa jina la Zuberi au ukitaka uniite Keno. Unafahamika sana.
Zuberi Mr. Keno.
Ndio.
Bwana Zuberi yupo katika chuo cha utumishi wa umma, unasomea kozi gani?
Ah, mimi nasomea kozi ya Public Administration.
Public Administration upo katika level gani? Yaani nazungumzia kwa diploma, certificate au degree?
Ah, nipo kwenye certificate cheti tu.
Ah, cheti tu. Hivi umesema unasomea kozi ya Public Administration.
Ndio.
Tukizungumzia kwenye swala zima la kozi ya Public Administration, maana yake ni nini? Public Administration ni kitu gani kwa sisi ambao tutambui?
Ah, kuhusiana na Public Administration, na maana inazungumzia kuhusiana na masuala yote ya utumishi wa umma. Tukisema utumishi wa umma, tunamaanisha kwamba ni kule kujitoa kwa ajili ya wananchi au kutumikia umma. Umeona?
Hivi ni kuna umuhimu wowote kuwepo kwa utumishi wa umma? Unaweza ukaniambia umuhimu wa utumishi wa umma katika jamii?
Yes, umuhimu upo, ni mkubwa sana. Cha kwanza, umuhimu wa kwanza unasaidia jamii kukaa pamoja, ni kutengeneza unity, umeona, ya jamii. Cha pili, kinaleta maendeleo ya taifa. Tukiangalia
Hivi tukizungumzia katika chuo chetu cha utumishi wa umma ambacho kinapatikana katika campus ya Mtwara, hivi ni jinsi gani tumuelekeze yule mtu ambaye anataka kufika katika chuo hiki but anashindwa? Nipe maelezo zaidi. Mfano ndio mtu anatoka pale panaitwa Mkanaledi mpaka afike hapa, anatumia njia gani mpaka anawasili hapa chuo cha utumishi wa umma?
Kwa ufupi tu kwamba akishafikia Mtwara, akishashuka stendi ya Mkanaredi, ina maana pale atachukua pikipiki au aidha bajaji kwa shilingi 2,000 au 3,000 kwa atamwelekeza kwamba nipeleke chuo cha utumishi wa umma Mtwara.
Ndio. Kwa ni rahisi tu anafika hivyo kwa urahisi zaidi.
Yes, atafikishwa. Ni rahisi tu yani, ina maana akishapata pale bodaboda usafiri wote, ama akishapata usafiri, ina maana ni moja kwa moja atafikishwa mpaka chuoni.
Hivi kwenye swala zima la gharama, tuingie katika gharama, ndio mfano mtu anafika au mwanafunzi kutoka katika eneo tofauti, labda tuseme ametoka Dar amefika mpaka hapa, usafiri hivi kutoka Dar mpaka kufika hapa Mtwara stand ni shilingi ngapi?
Yani kiufupi kutoka Dar es Salaam, tukizungumzia kuhusiana na usafiri kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara ni kiasi kama 40,000 au 39. Kwa ina maana kipata kiasi chake iko, ila constant kabisa nauli ni 40,000. Ama kutoka pale mpaka Mtwara stendi ambapo ni Mkanaredi, ni kiasi cha shilingi 40,000, lakini kutoka Mkanaredi mpaka kufika chuoni natumia kiasi cha shilingi 2,000 au 3,000.
Hapo unakuwa umeshafika kabisa.
Hapo ndipo umeshafika kabisa.
Bwana, tupo katika chuo cha utumishi wa umma Mtwara. Karibuni sana, mnakaribisha wote.